Parachichi ni moja kati ya tunda maarufu ambalo linalimwa katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Mahitaji ya parachichi yamekuwa yakiongezeka kwa kasi tofauti na miaka ya nyuma kutokana na kuwepo kwa kampuni zinazosafirisha nje ya nchi matunda haya pamoja na kuwepo kwa viwanda vya kutengeneza mafuta kutokana na parachichi.
Uzalishaji wa avocado bado tunaupigia au bado tunahimiza wakulima wazalishe kwa wingi. Sababu ni moja, ukiangalia duniani sasa hivi parachichi value yake au thamani yake inaongelea kwenye bilioni 13 ambazo ni thamani ya dola. Lakini kwa Tanzania mpaka sasa hivi tumesha export sio chini ya tani 20,000. Ina maana unazungumzia sio chini ya bilioni 23. Lakini kwa nini uzalishaji wa parachichi unaendelea kuomba uongezeke? Ni kwa sababu moja, watu pia wamekuwa wanapenda kula chakula ambacho kina ni conscious, ni watu wa nutritions. Unaona, lakini la pili, upandaji au kuongezeka wingi wa watu wanaopendelea kutumia parachichi kama chakula cha afya bora. Lakini pia nchi nyingi ambao masoko TAHA imeyafungua, ukiangalia masoko ya South Africa, masoko ya Kenya, masoko ya Europe, masoko ya India, masoko ya China ambayo yamefunguliwa na Tanzania kwa kushirikiana na TAHA. Haya yote yanatupa imani au yanamfanya Mtanzania tumuombe apande avocado ili tuweze kuweza kusupply ili soko ambalo ni kubwa.
Lakini pamoja na zao hilo kuwa na soko kubwa nje na ndani ya nchi, bado wakulima wengi hawapo tayari kulima parachichi. Sababu zinatajwa kuwa ni uelewa mdogo wa wakulima kuhusu kilimo cha parachichi, uelewa mdogo wa kuhusu teknolojia ya uzalishaji wa muda mfupi wa parachichi, pamoja na muda mrefu wa parachichi kukaa shambani.
Watu wengi hawapendi kulima parachichi kwa sababu zinachukua muda mrefu, miaka 10 mpaka matunda yatoke. Kwa hiyo mtu kuwa na subira ya miaka hiyo yote inakuwa vigumu. Kwa hiyo kuna teknolojia ambayo ya kutumia miche ya iliyograftiwa ambayo ni inachukua miaka 3 unaanza kupata mavuno haraka.
Teknolojia ya grafting inatajwa kuwa moja ya njia mbadala ya kuzalisha parachichi kwa muda mfupi na kuwapatia wakulima faida.
Uzalishaji wa parachichi unafanyika sana sana kwa kubebesha ili kuweza kupata aina ambayo itazaa haraka kwa muda mfupi, na pia unaipata ile aina unayotaka. Aina za maparachichi zinazozalishwa sasa hivi kwa Tanzania zinazopendwa sana na hasa hapa kituoni kwetu ni aina mbili: hasi ambayo ina ngozi ya upele upele au inaitwa cha upele, na fuete ambayo ina ngozi laini. Hizi aina zinaweza zikapatikana kwa urahisi kwa njia ya kubebesha. Kubebesha maana yake unachukua kikonyo cha hasi ambayo ndo zao ndo aina unayoitaka, unabebesha kwenye rootstock au shina mama ambalo ni aina nyingine ya parachichi. Hii inafupisha muda wa kuzaa, ambapo badala ya kutumia kuzaa baada ya miaka 7 na kuendelea, inazaa kwa muda wa miaka 3 na kuendelea, inakuwa imeshaanza kuzaa.
Unaupata mche kama huu, tunapruni kwanza haya majani, na tunatoa majani kwa sababu ukiacha yanakuwa yanapunguza chakula cha hicho ambacho tutakuwa kukiweka hiyo mbegu ambayo tunahitaji. Baada ya hapo nakata namna hii na baada ya hilo zoezi unaangalia kikonyo chako ambacho kiko vizuri, napunguza kidogo hizi kwa sababu zisinyonye sana chakula. Baada ya kufanya hivi, unakiandaa kikonyo chako kiwe na ncha ambayo inakuwa imenyooka vizuri na ndefu kiasi. Basi baada ya kufanya hili zoezi, tunakuja hapa kwenye mti wetu, basi tunakata namna hii kutokana na urefu wa hicho kieneo ambacho tumekikata. Tunaweka kikonyo chetu ambacho ni bora. Leo tunaweka aina ya Aina nyingine kutokana na mbegu ambayo tunakuwa tunahitaji. Basi baada ya hili zoezi unabana hapa vizuri kuhakikisha hakuna maji ambaye yatapenya kiurahisi, lakini na chenyewe kishikane vizuri kabisa ili kutokuleta ule ulegevu. Faida ya kufanya grafting zipo nyingi, na baada ya kuweka hivyo lazima tufunikie ili maji yasiache. Mche kwa kawaida mparachichi ukiweka hivi mche tu wa kienyeji ukaupanda, kwanza unatumia muda mrefu kuja kuzaa. Unaweza ukashangaa unachukua miaka zaidi hata ya 10 mpaka 15 huko, lakini pia sio chaguo la ile mbegu ambayo umehitaji. Kwa hiyo kwanza tunafupisha huu mche ili uweze kuja kuanza kuzaa mapema. Baada ya kusubiria miaka 10 na kitu, basi unaweza kuanza kupata mavuno yako baada ya tu ya miaka 3.
Kilimo cha maparachichi kimeniwezesha mimi kusomesha watoto wangu, kimeniboresha mimi binafsi, naishi maisha ambayo sisemi maisha duni, na sasa kwa huku mlimani Bangata nalima ekari 20 na huko Iringa nimefungua shamba la ekari 100. Tunalima parachichi hizi ambazo zimeshafanyiwa grafting, ambayo ukichukua mbegu ambayo ni bora inachukua kadri ya miaka kuanzia miaka 2, miaka 3 kuanza kuona matunda, na inapoendelea kadri miaka inavyoendelea unapata matunda mengi. Lakini ili uweze kupata parachichi nyingi unahitaji sio chini ya miaka 4 mpaka miaka 5 unaingia kwenye proper harvest.
Sasa, ili parachichi liweze kupata soko zuri ndani na nje ya nchi, ni vitu gani hasa mkulima azingatie?
Parachichi linahitaji ubora wa parachichi upo katika vitu tofauti tofauti, lakini ubora wa kwanza ni ubora ambao unaonekana kwa macho, kwa maana ya size. Kuna size tofauti tofauti kulingana na mahitaji ya mteja. Pili ni ukomavu, na huu ukomavu unapimwa kwa kitu kinachoitwa kiwango cha unyevunyevu kwenye hiyo parachichi, kwa maana ya dry matter, ambapo kwa sasa dry matter content ambayo iko accepted kwenye masoko mengi hasa sasa Ulaya na Asia ni kuanzia asilimia, tunasema ni kiwango dry matter content iwe ni asilimia 24 kwa sasa. Waga zinaenda kubadilika, lakini na hivi viwango vya ukomavu dry matter content inasaidia pia kuweza kuangalia kwamba hili parachichi linaweza likakaa kwa muda gani lisiharibike. Kwa hiyo tunavyochuma maparachichi ambayo hayajakomaa moja kwa moja tunahatarisha huo mzigo, kwa sababu tunafahamu parachichi nyingi zinasafirishwa kupitia meli ambayo inachukua muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kama utachuma parachichi ambayo dry matter content haijafikiwa vizuri, kwa maana haijakomaa vizuri, hilo parachichi itaharibika njiani na mzigo utafika umeoza na itaharibu image ya nchi yetu.
Taasisi ya TAHA kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali wanahakikisha upatikanaji rahisi wa taarifa za kilimo cha parachichi.
Kwa Tanzania, Agromoville inafanya kazi kwa kushirikiana na TAHA, Tanzania Horticultural Association. Jukumu kubwa la Agromoville limejikita kwenye swala la upatikanaji wa taarifa za masoko kwa wakati. Na jukumu kubwa la TAHA, kimsingi TAHA ni asasi kilele ambayo inashughulikia masuala yote ya horticulture. Kwa hiyo tunashirikiana na TAHA kwenye eneo la taarifa za masoko kupitia mifumo ya kidigitali. Agromoville imetengeneza application ambayo ina kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza ni kuhakikisha wakulima wamejisajili na wanatangaza bidhaa zao, hasa mazao ya parachichi na vitunguu. Lakini pia kazi ya ambapo pia na mnunuzi anajisajili vile vile. Kazi ya pili ya hii application ya Agromoville ni kutoa jumbe mbalimbali za mafunzo hasa kwa wakulima ambao ni wanachama wa TAHA kuhusiana na kilimo chao cha mazao ya horticulture. Lakini kazi ya tatu, application hii ina uwezo wa kutengeneza report mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kilimo na wakulima.
TAHA inatusaidia kwenye masoko, inaendelea kututembelea mara kwa mara kwa ajili ya kutuelimisha na kutusaidia na kutuhimiza. Na kutokana na TAHA, kupitia TAHA watu wengi wamehamasika kuotesha parachichi.
Naomba Watanzania ambao wanahitaji kuwa wakulima wa avocado na wanahitaji kujua wauze wapi parachichi yao waweze kututembelea TAHA. Tunapatikana Arusha ambako kuna makao makuu, lakini pia tunahudumia mikoa yote ambako inalimwa parachichi Tanzania.